Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika sababu za sisi kuepukana na maasia, sababu ya tatu yenye kumfanya mwanadamu aepukane na maasia ni tajannubu lmujahara bil maasi, kuepuka kujihirisha maasia. Yani mwanadamu huenda akateleza akakosa, lakini kosa lile likawa baina yake na Mungu wake, hakuna aliyemuona. Sasa mwanadamu atakapokuwa na tabia ya kufanya kosa kisha baadaye kosa hilo lilifanya hakuonekana na mtu, kisha alidhihirishe mpaka watu wajue kwamba fulani amekosea kosa fulani, si sawa na ni makosa. Kwa hivyo kuwata kujihirisha maasi, unapokosea kisha ukahisi ni kosa ukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu ya wewe kuepukana na maasi. An Salim bin Abdullah qal, Salim bin Abdullah yasema, sami'tu Aba Huraira yaqul, siku moja nilisikia Abi Huraira akisema, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, Abi Huraira asema nilisikia Mtume akisema, kullu ummati muafa illa almujahirin. Mtume asema wa umma wangu wote ni wenye kusamehewa madhambi yao wanapokosea, illa almujahirin, ila wale wenye kujihirisha maasia, wenye kujihirisha makosa. Mtume asema hao hawatosamehewa. Wa inna min almujahara, na hakika katika kujihirisha maasia, wa inna almujahara an ya'mala arrajulu billayli amala, ni mtu akafanya kosa, akafanya jambo, akafanya kitendo usiku, thumma yasbah, na akaamka asubuhi, waqad satarahu Allah, na Mungu amemstiri. Kosa lilifanya hakuna aliyemuona, Mungu amemsitiri. Lakini anapoamka fayaqulu, akasema ya fulan amiltu albariha kadha wa kadha, akawa anakwenda kwenye vijiweni au kwenda barazani au kumwita rafiki yake akimwambia, e rafiki yangu wewe, e fulani, mimi jana usiku nilifanya kadhaa nikafanya kadhaa nikafanya kadhaa. Mtu mwenye tabia hii Mungu subhanahu wa ta'ala hatokwenda kumsamehe. Kwa tunapokosea, tukiteleza, tusijihirishe makosa yetu, itakuwa ni kosa kubwa kabisa. Huku umemkosea Mungu, kisha unakwenda kujihirisha kwa watu kwa mimi nimefanya kadhaa nimefanya kadhaa, kama tunayoyaona wakati huu kwa wasichana wetu, kwa mabarobaro wetu. Barobaro anaweza kufanya kila kitendo usiku hakuonekana na mtu, asubuhi akaenda kumhadithia barobaro mwenzake, umeona fulani jana nilikuwa naye kadhaa, jana nilifanya kadhaa na kadhaa. Kwa hivyo tuepuke kujihirisha maasia tunapomteleza kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tabia hii ya kujihirisha ni tabia mbaya. Ndio utaona katika siku hizi kuna social media hizi ambapo kwamba ziko zatumika, waweza kumwona mwanamke tena wa Kiislamu yuko ndani ya nyumba yake, aenda atoa nguo, pengine ajifinike uso tu au hata uso pia asijifinike, acheza, kisha baadaye anatuma kwenye social media, kila mmoja anakwenda kumuona vile anavyocheza. Saa nyingine utamwona bwana na mkewe, ajabu, jambo la kusikitisha, yani kukosa haya kabisa, mtu kwamba hakereki na kosa la mke wake. Bwana na bibi wanakwenda kucheza pamoja, bibi amejistiri uso, sehemu za chini zote amevaa nguo za kumbana, kisha baadaye wanatuma kwenye social media, kila mmoja anakwenda kuwaona. Ndugu zangu Waislamu, hii ni tabia mbaya, tusiwe na tabia hii. Ikiwa mume ataka kucheza na mkewe, fungeni mlango wenu, chezeni uti kabisa, niwe na mkeo, lakini msijihirishie watu kwamba nyinyi mwajua sana kucheza. Ni maasi ambayo umeyajihirisha, na ukiwa na tabia hii Allah subhanahu wa ta'ala hendi kukusamehe. Kwa hivyo sababu ya tatu yenye kutufanya sisi kuepukana na maasia ni kuwata tabia ya kujihirisha maasia. Tunapomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni sisi na Mola wetu, na tutake istighfari kwa Mungu, na Mwenyezi Mungu yuko tayari kutusamehe. Mwenyezi Mungu atupe mema katika dunia na kaburini na akhira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.